Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Naamini nasikika vizuri. Tusonge mbele. Basi tutaomba kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea. Funika tu macho yako. Baba Mungu, asante na kushukuru kwa ajili ya wakati huu tena. Asante Bwana kwa ajili ya mwanzo wa ibada hii ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya huu wakati tena. Ninaamini ya kwamba ni wewe ndiye ambaye utaendelea kutenda kazi ndani yangu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana ndiye anayetuongoza na kutufanya tuyanene yale yapasayo kunena. Asante Bwana, mtu huyu ukawe pamoja naye na Roho wako Bwana akazidi kuwa ndani yake ili kumpa usikivu na umakini zaidi juu ya ujumbe huu ambao Bwana umeuandaa kwa ajili yake. Asante, nami nasema ya kwamba wewe ni mwaminifu Bwana, haya yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu kwako, nami naliadhimisha jina lako nikisema wewe ni mwaminifu. Ukawe pamoja nasi Bwana, ukatende kazi ndani yetu, ukawe Bwana na nguvu ndani yetu, ili wewe ujulikane na sio sisi tuweze kujulikana. Mapenzi yetu yakanyamaze kimya, bali yako yakadhihirike, na ufalme wako Bwana ukatangazwe zaidi. Asante maana wewe ni mwema, ni katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasonga mbele. Nafikiri kuna wengi ambao walichelewa kufika, hawakujua huyu mtumishi anaitwa nani. Basi mimi naitwa Baraka, naitwa Baraka. Nimefurahi pia kusikia Baraka mwingine yuko hapa. Kwa hiyo nimekutana na Baraka mwingine. Barikiwe sana. Sisi mabaraka huwa ni baraka pia kwa watu. Haleluya. Hivyo utake usitake, mimi ni baraka tu kwako, kwa hiyo vumilia. Haleluya. Mimi ni baraka. Amina. Basi mbarikiwe sana. Lakini pia niseme kwa nafasi hii, kwa sababu wengine pia wamefika, hatukuwa nao ile mapema. Kanisa linawasalimia sana, kanisa la Ushuhuda Shinyanga. Watumishi wa huko pia wanawasalimia. Askofu Vero anawasalimia. Wangapi wanamfahamu? Anawasalimia sana, akasema salamu zangu zote zipeleke Mwanza. Kwa hiyo nami nimezifikisha.
Amen.
Haleluya.
Tumezipokea.
Wanawapenda sana, na ndio maana kwa upendo huo tukawa tumekuja, sio tu kuwapenda kwa maneno.
Amina.
Kwa hiyo kwa upendo huo nimekuja kuwakilisha upendo wa kanisa la Ushuhuda, lakini pia karibuni sana, karibuni sana Shinyanga katika kanisa la Ushuhuda. Amen. Moyo wako umeshikilia nini? Ujumbe wa wakati huu, moyo wako umeshikilia nini? Moyo wako umeshikilia nini? Moyo wako umeshikilia nini? Naamini hapa nasikika vizuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Moyo wako umeshikilia nini? Moyo wako umeshikilia nini? Kuna jambo ambalo natamani sana uweze kujifunza kutoka ndani ya ujumbe huu. Moyo wako umeshikilia nini? Moyo wako umeshikilia nini? Mwanadamu anapokuwa anaishi kwa hali ya kibinadamu, tunafahamu ya kwamba ana moyo. Haleluya.
Amen.
Moyo wako umeshikilia nini? Moyo wako umeshikilia nini? Yesu alipokuja duniani alikuja kutafuta moyo, moyo wa mtu. Moyo huo umshikilie yeye. Yesu akae ndani ya moyo. Na ndio maana alipokuja akazungumza jambo moja, akasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Je, moyo wako umeshikilia nini? Ninaposema moyo wako umeshikilia nini, ninatafuta kitu gani kilichoujaa moyo wako? Yawezekana watu wanafika makanisani, lakini mioyo yao haiko mbele za Bwana, mioyo yao haijamshika Yesu. Kuna watu wengi ndiyo wanasema ya kwamba wameokoka, lakini kimsingi Yesu hajakaa ndani ya mioyo yao, bali kuna mambo ya ulimwengu huu yamekaa ndani ya mioyo yao. Na ndio maana unaposema nimeokoka, chunga sana usiwe mnafiki katika neno hilo, kwa sababu unaweza ukasema nimeokoka, lakini moyo wako umeshikilia kitu kingine, moyo wako umebeba kitu kingine na sio Bwana aliye hai. Kwa hiyo kuna watu wengi sana makanisani leo ambao ndio tunasifu mapambio pamoja na wao, watu wako kwenye kwaya wanaimba vizuri kabisa, lakini mioyo yao haina Yesu, mioyo yao haijamshika Yesu. Watu wanaishi wako ndani Ya kanisa, lakini hawana Yesu ndani ya mioyo yao. Ndio hawa ambao ukiwaangalia au wanapokuja kwa watumishi wanatafuta kubarikiwa, kuinuliwa, wanatafuta miujiza, lakini Yesu hawamtaki ndani ya mioyo yao. Hawana Yesu kabisa ndani yao. Kuna watu wengi tunaishi, lakini ukijikagua kimsingi moyo wako hujamshika Yesu. Moyo wako umemshika mume, ndiye aliyetawala ndani ya moyo. Yesu amekosa nafasi. Moyo wako umeshika mke, moyo wako umemshika mtoto fulani pendwa sana, moyo wako umeshika kitu fulani, umeshika mali ulizonazo, umeshika hazina ulizonazo. Moyo wako umetawaliwa na nini? Kumbuka kile kilichotawala moyo, kilichotawala moyo kimefanyika kuwa hazina ya moyo wako. Ni kitu gani kilichotawala moyo wako? Hazina ilipo na huko ndiko moyo ulipo. Sasa wewe kuna nini? Kwa sababu moyo uko huko huko. Kuna nini ambako kimekaa ndani ya moyo wako? Kwa sababu moyo wako utafuata kuliko na hazina. Hazina yako ni ipi? Kuna nini ambacho umeshikilia ndani ya moyo wako? Lazima ujichunguze ndani. Unajua kitu kimoja huwa napenda, mtu anaposema nimeokoka, huwa napenda kumwambia hili swala kabla ya kuendelea kwenye maneno yake. Endelea kuongea hayo maneno, lakini usiwe mnafiki, kwa sababu unaposema nimeokoka na mpenda Yesu, maana yake yuko ndani ya moyo wako, yuko ndani. Lakini otherwise kama hayuko ndani, huyo mtu ni nani? Ni Farisayo. Yaani huyo mtu ni Farisayo, kwa sababu hauwezi kusema nampenda Yesu, nampenda Yesu alafu hayupo ndani yako. Yesu mwenyewe anayependwa akimwangalia huyo mtu anasikitika, unanipendaje na ingali mimi sijakaa ndani yako? Maandiko anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tusimame ndani ya misingi yake, lakini Yesu pia awe ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu imeshikilia nini? Kuna watu wamekuja hapa, lakini moyo wake yuko hapa, lakini moyo wake umeshikilia deni fulani analodaiwa. Kuna mtu yuko hapa, lakini moyo wake umeshikilia mafarakano fulani, amefarakana mwezi uliopita, uchungu fulani aliyoupokea mwezi uliopita. Yesu hayupo ndani. Maana yake mtu huyu anatembea ngali amekufa na hakuna wokovu ndani yake, kwa sababu kimsingi wokovu ni Yesu, na bila yeye hakuna wokovu, kwa sababu yeye ni ufunguo wa sisi kuwa huru, yeye ni ufunguo wa mambo yote. Maana yake asipokaa ndani na ukataja habari za Yesu ya kwamba ni Yesu yuko nami, nimeokoka na mpenda Yesu, huyo mtu ni mnafiki, kwa sababu Yesu hayuko ndani. Akasema watu hawa huongea kwa kusema tunampenda Yesu, tunamheshimu Yesu, lakini si katika mioyo yao, bali ni kwa midomo yao. Kusema nampenda Yesu haimaanishi ni naye. Kusema nimeokoka haimaanishi nimembeba Yesu ndani yangu, kwa sababu mdomo unaweza ukatoa kitu ambacho hakitoki ndani. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo. Unaweza ukasema namheshimu mtumishi Baraka, huo moyo wako unamnafikia, haumheshimu kutoka ndani ya moyo. Unaposema nampenda fulani, lakini huu moyo wako haujauelekeza kule, haujamweka ndani ya moyo. Kuna wakati Paulo akasema tupeni nafasi ndani ya mioyo yenu, tupeni nafasi ndani ya mioyo yenu. Analiambia kanisa. Kwa nini? Kwa sababu tutakapowaruhusu hawa wakae ndani ya mioyo yetu, hawa watu wanamtambulisha Yesu na wamembeba Yesu. Tukiwaweka ndani ya mioyo yetu, maana yake ni kwamba waliyembeba pia atakuwa ndani ya mioyo yetu. Jambo la kwanza, usipomweka baba au mama au mtumishi fulani ndani ya moyo wako, atakachosema hautapokea. Haleluya! Atakachosema utasema huyu mtu hakuna kitu anafanya, siamini kabisa injili yake, siamini neno lake. Na ndio maana usipomweka ndani ya moyo wako, kila atakalofundisha utafikiri anakusema wewe. Haleluya! Utafikiri anakuchukia, kumbe ni kwa sababu anasema kitu ambacho kiko nje na moyo wako, hakijiendana na moyo wako. Ni nini ambacho kimeshikiliwa na moyo wako? Umeshikilia nini? Watu wanaingia makanisani, lakini ameshikilia pombe fulani ndani ya moyo wake. Kinachoongea ndani ya moyo wake ni kileo fulani, Ni kilevi fulani kinatembea ndani ya moyo, kinachoongea. Yani amekaa hapa, lakini huyu mtu amekaa hapa na kafikiria kakahaba fulani, kakahaba kako ndani ya moyo wake, hako ndiko kalikoshikiliwa. Hajaja kanisani ili Yesu akae apate nafasi ndani ya moyo. Maanake ni kwamba amekaa kanisani, lakini moyo wake unaongea ndani, kwa sababu aliyebebwa ndani ya moyo ni kakahaba fulani, aliyebebwa ndani ya moyo ni kabinti fulani, aliyebebwa ndani ya moyo ni kijana fulani, aliyebebwa ndani ya moyo ni fedha fulani, ni hongo fulani imekaa ndani ya moyo. Hapa uwezo ukasema nina Yesu ndani ya moyo wangu. Hapana, haipo. Umekaa hapa lakini moyo wako unazunguka, haupo kabisa na Bwana, maanake hujampa nafasi. Umekaa lakini kuna deni linazunguka ndani ya moyo wako. Unapompa Yesu nafasi ndani ya moyo wako, anatatua shida uliyo nayo, kwa sababu anapokaa ndani ya moyo, kazi yake ni kwamba anashughulika na mambo yako. Lakini usipompa nafasi ndani ya moyo wako, ndio wale watu ambao wanaingia makanisani na kutoka, baada ya hapo wanaanza kumkufuru Mungu kwa kusema hakuna Mungu, kama kusali tumesali sana, lakini hatuoni mafanikio. Ni kwa sababu ndani yao mtu amekuja kanisani, amekuja kwa sababu moyo wake umebeba nikapate kitu fulani niondoke, sio nikaufungue moyo wangu Yesu akae anisaidie, Yesu akae anipe njia iliyo sahihi, anielekeze namna ya kuishi, anifundishe ndani yangu. Wengi wao tuko hapa, lakini je, moyo wako umemshikilia nani? Umeshikilia kitu gani? Tumekuja kanisani sawa, lakini moyo wako umeshikilia nini? Je, umemshikilia mdeni wako anayekudai? Umekaa hapa lakini moyo wako haujawa na nafasi ya kumpa Bwana aliye hai akae ndani ya moyo wako ili yeye awe mtetezi wa maisha yako. Ninachomaanisha ni kitu kimoja. Yesu anapaswa kutawala kwenye maisha yetu, anapaswa kutawala ndani ya mioyo yetu. Hawezi kukubariki akiwa nje yako. Jambo la kwanza, lazima akae ndani yako. Na ukitaka mwanafamilia atatue shida za familia au mtu yoyote atatue shida za familia fulani, sharti jambo la kwanza kabla ya kuzitatua awe mwanafamilia kwanza, ili azione vizuri, awe karibu. Hata Mungu lazima kwanza, jambo la kwanza akae ndani ya mtu, alafu baada ya hapo atakuweka panapo nafasi, kwa sababu usipompa nafasi ndani ya moyo wako, kilichoutawala moyo hicho ndicho kitakuwa Mungu wako, kwa sababu kile ambacho kimekaa ndani ya moyo kitakuwa Mungu wako. Na Yesu anapokutazama anaona huyu anaye anayemwabudu, kwa sababu kilichopo ndani ya moyo wake ndiyo Mungu wake, maana ndicho anachokitumaini, ndicho kilichotawala moyo. Moyo wako umetawala nini? Haleluya, Hebu tuangalie, kuna watu fulani wanaitwa Mafarisayo.
Amen.
Hichi kitabu cha Marko ile sura ya 7 na mstari wa 5 hadi wa 9. Marko mtakatifu ile sura ya 7 na mstari wa 5 hadi wa 9. Maandiko anasema, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata maagizo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Basi wale Mafarisayo na waandishi, nataka nikutafutie jambo moja hapa, ya kwamba ninaweza nikasema nimeokoka, nitoe mfano huu, lakini Yesu sijamshika ndani yangu. Ninaweza kusema ya kwamba nampenda Mungu, lakini sijampa nafasi ndani ya moyo wangu. Kuna wengi ambao wanaishi katika ulokole kivuli, sio ule wenyewe kabisa. Hakuna wokovu wala ulokole wowote kama Yesu hajakaa ndani ya mtu huyo. Huyo mtu anakuwa ni hewa, hana thamani mbele za Bwana. Useme nina wokovu, nimeokoka, mimi ni mlokole, haifaidii kitu mbele za Mungu, isipokuwa Yesu akae ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Nini kimekaa ndani ya moyo wako? Umelishika neno la Bwana au umeyashika matambiko fulani? Umeshika sheria za Mungu au umeshika sheria za mumeo? Ni sheria gani zimekaa ndani ya moyo wako? Au umeshika sheria za mzazi wa familia? Zile sheria za nyumbani kwenu umezishikilia moyoni, sheria za Bwana zimekosa nafasi. Maanake hapo tutasema huyu mtu hana Mungu ndani yake.
Mungu hayupo wala sheria yake haipo, neno lake Bwana halipo ndani yake. Yesu akasema, ninyi hamna neno lake, hamnalo neno lake likikaa ndani yenu, ndio maana hamumjui Baba, lakini mimi ninalo na ninamjua kwa sababu nimeshika cha kwake. Hatumjui Mungu kwa sababu hatujalishika neno lake, hatujayashika mambo yake, hatujashika vile vinavyotokana na yeye. Maandiko yanaendelea mstari wa 6, akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Narudia tena, akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Haleluya!
Amen.
Watu hao huniheshimu kwa midomo. Tunakupenda Yesu, wewe ni mwema, tunakupenda. Yuko ndani, acha unafiki. Unajua mtu asiongee kwanza, unaambia sikiliza, moyo wako umeshika nini? Yaani moyo wangu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, alafu hivyo tu, hamna kingine. Yesu hayuko ndani ya moyo wa mtu, na kwa sababu hiyo shetani anapotazama hao watu wa namna hiyo ni virahisi kuwatumia. Si hawana Yesu ndani yao? Ndio hao ambao unaweza ukamwamini nje, kumbe ndani ni bumbwazi. Yule mtu ni mdogo sana kiasi kwamba ukipita upepo wowote, mungurumo wowote, anapigwa. Ndio hao watu tunasema ya kwamba oh, alikuwa lakini ameanguka, alikuwa hivi lakini hapana. Yesu hakukaa ndani yao, ila walimheshimu kwa midomo yao, hawakumpa nafasi. Unajua aliyembeba Yesu atikisiki, kwa sababu aliye ndani yao ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yaendelea kusema, tarudia tena huu mstari wa 6. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Sasa nisikilize, Yesu alichokigundua ndani ya hawa Mafarisayo na waandishi, wameshika mioyo yao imeshika mapokeo ya wazee wao. Mioyo yao haitaki kufunguka imwamini huyu Yesu wanazungumza naye. Hapana, mioyo yao imeshika maagizo ya babu zao, mioyo yao imeshika kanuni zingine kabisa. Ndiyo maana Yesu akawaita wanafiki, kwa sababu walichokishika ndani ni kitu ambacho hawakutakiwa kukishika. Kwa saa hii wamshike Yesu, maana ndiye amekuja. Yeye ni yote juu ya yote na katika yote, anapaswa kukaa ndani. Lakini hawa hawa watu yawezekana kuna mahali wanasema, unajua yule ni ndugu yetu, yule bwana ni ndugu yetu, ni ndugu yetu. Wakienda, mwalimu, rabi, umheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao haitaki kufunguka au kujiachilia wamwamini huyu Yesu ndani ya mioyo yao, wamshike kwamba ni kweli huyu ndiye Mesia, huyu ndio mkombozi, huyu ndiye njia, kweli na uzima, tumshike ndani yetu. Lakini watu hawa mioyo yao imebeba maagizo ya wazee, imebeba mapokeo ya wazee. Wewe umebeba nini? Yawezekana umebeba neno fulani ambalo uliliambiwa na fulani kwamba fulani yuko hivi, limekaa ndani yako. Kuna vitu vya ajabu ndani ya mioyo yetu, sio Yesu ametawala. Na ndio maana ni virahisi sana mtu wa namna hii kushawishika, kwa sababu hana Yesu ndani ya moyo wake. Likija jambo ambalo limesukwa vizuri, lazima moyo wake ulipokee, kwa sababu moyo wake haujatawaliwa na Yesu. Na watu hawa ndio tawakuta wamesimama katika makanisa wanahubiri, lakini mioyo yao anahubiri huku anawaza, nimalize nikakutane na kadada fulani, nimalize nikakutane na kakijana fulani. Haleluya! Mioyo yao haipo, haijamshika Yesu. Umeshika nini ndani ya moyo wako? Umekuja leo kanisani ndio, lakini nini kilichoutawala moyo wako? Ni yale maumivu ya juzi au ni kitu gani? Kwa sababu kama ulipata maumivu lakini hayakupata nafasi ndani yako, kwa tafsiri nyingine, kuna kingine kilichozuia hayo maumivu kuingia. Kwa maana hiyo moyo umejaa, kuna kitu kimejaa ndani ya moyo wako.
Yakija maumivu hayana nafasi, yamepata nafasi kwa sababu Yesu hayupo ndani ya moyo. Yakija maagizo ya wanadamu yanaingia kwa sababu Yesu hayuko ndani ya moyo. Moyo wako umeshikilia nini? Nini ambacho kimeshikiliwa na moyo wako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitarudia tena huo mstari wa 7. Maandiko yanasema nao huniabudu, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Tazama jinsi ambavyo inakuwa, maanake watu hawa wananiabudu bure. Je, vipi kuabudu kwako? Ninaposema kuabudu sio kuimba. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jumuisha mambo mengi ndani yake. Mwenendo wako, kule kumcha Bwana, unaenendaje? Je, ni kwenye faida au katika faida au bure? Kwa sababu watu hawa huniheshimu kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami. Sasa kwa tafsiri nyingine, wanajihangaisha, waniabudu bure. Vipi kuabudu kwako? Usije ukaishi katika namna ya kuendelea kuweko katika hema la Bwana, alafu mwisho wa siku Yesu akasema waniabudu bure. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hajapata nafasi ndani yako. Naongea na mtu.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Haleluya. Ukiona mtu amekaa alafu kama hayupo, huyo huyo ndiye moyo wake umebeba kingine, na ndicho kilichomhamisha. Haleluya. Mwingine kakaa hapo alafu anawaza kunde za nyumbani kwake, alizibandika asubuhi kazisahau. Amekaa lakini moyo wake sijui atakuwa vimeungulia, sijui vitakuwa vimebadilika rangi, sijui fulani nilimwacha ameviona. Yaani umekaa ibadani lakini haumpi Bwana nafasi. Kuna mengine kabisa ameutawala moyo wako, ni kuhakikishia utatoka kama ulivyo kabisa, utatoka kama ulivyo. Mimi uzuri huwa anasema utatoka kama ulivyo. Hakuna jambo ambalo utalipokea, kwa sababu ibada ya leo itakuwa ni ibada kwa wale ambao watamwachia Yesu atawale ndani ya mioyo yao, na wale ambao wamemshikilia Yesu ndani yao, wameyaacha yale mambo ambayo pengine yalitaka kushika nafasi kwenye mioyo yao, hayapo tena. Ni saa ya Bwana kutawala mioyo yetu ili tuishi kwa kuendeshwa na yeye. Lakini badala yake kuna mambo mabaya yametawala ndani ya mioyo yetu. Mwingine yuko hapa lakini ana kusudi baya na fulani, anataka akamtengenezee jambo baya. Haleluya.
Amen.
Mwingine yuko hapa lakini moyo wake una uchungu na fulani. Mungu akikutazama anaona wewe umekaa hapo bure, kwa sababu umekuja lakini moyo wako haujauachilia wazi, mimi nitawale. Kilichotawala moyo ni uchungu. Je, huo uchungu ni kweli, uzima na njia? Hapana. Kwa nini usinipe mimi nafasi ambaye kwamba mimi ndimi kweli, uzima na mimi ni njia? Nipe nafasi nikae ndani ya moyo wako. Kwa hiyo aliwaona hawa watu wanaweza akasema wanampenda, wanamheshimu kama mwalimu au mwalimu, lakini bado mioyo yao haijamshikilia, haijafunguka kumwamini. Yesu akawaita wanafiki. Haleluya.
Amina.
Yesu akawaita wanafiki. Mstari wa 8 anasema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Anaposema kuyashika mapokeo ya wanadamu, maana yake hakuna kingine kinachoshika zaidi ya moyo. Moyo ndio unayeshikilia kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo unashikilia kitu. Yesu hayupo ndani yao, ambaye ndiye alistahili wamshike yeye atawale. Pasipo na njia afanye njia, penye jambo la tofauti aweke sawa, palipoparuzwa pajengwe vizuri. Lakini ayafanyaye hayo hajakaa ndani yako. Ndio wale watu ambao hawamtaki Yesu, wanaitaka chumvi. Ukimpa chumvi, moyo wake umeshika chumvi, sio Yesu. Sasa hiyo chumvi ikiisha vipi? Hebu niambie. Si ameshika chumvi, imeisha sasa. Amekorogea uji huu, imeisha. Unafanyaje? Wakati huo linakuja zee la kuharibu, chumvi huna. Nini kinatokea? Mimi wanawaambia watu kwamba mimi ni nabii, sikatai, vizuri kabisa. Lakini Bwana akiniambia chumvi awe amesema yeye. Asiponiambia nenda kanunue dukani ukapikie nyumbani kwako. Kwa sababu hajasema na mimi habari hiyo, akisema nitafanya, si amesema?
Kwa Elisha alisema na popote Mungu anaposema matokeo yanaonekana saa ile ile, kwa sababu Bwana amesema. Lakini isiwe sasa kama mazoezi au kanuni. Asubuhi chumvi, jioni chumvi, mchana chumvi, alfajiri chumvi, usiku chumvi. Kuna Mungu wa hivyo kweli? Yaani Mungu wa kukaririwa kwa kitu, yaani amekosa vitu mpaka atumie chumvi tu, chumvi magadi nyepesi laini, yaani inabadilishwa, lakini ni chumvi. Haleluya! Siongei haya kwa kupinga, hapana. Ninasema kwamba mioyo ya watu itawale kwa namna ya Yesu kuitawala, lakini sio vitu ambavyo tunaweza kuviona kwa macho, haviongei, havisogei, ndio vishikiliwe ndani ya mioyo ya watu. Bwana akitoa ufunuo tutaufanyia kazi, lakini Bwana huwa anatoa ufunuo hata kwa mara moja, sio wa kila siku. Mungu sio wa kitu kimoja, hajaishiwa kiasi hicho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima ifike wakati tuweze kuelewa. Kuna watu wakanitafuta manabii kadhaa, wasema mbona wewe huduma yako? Nikamwambia hivyo hivyo ni ya tofauti, haiwezi kafanana na kwenu. Mbona utumie? Nitatumia akisema. Nyie si mnatumia kwa kujisemesha. Sasa mimi nitatumia Bwana akisema. Na kwanza akinipa hiyo kazi, jambo la kwanza nitamhoji kwanza. Bwana umesema chumvi ndio. Ya nini? Naifanya fanyaje? Alafu nikifanya nini kinatokea? Anipe mwongozo mzima ndipo nichukue action ya kufanya. Kwanza ahojiwe. Haleluya. Sio tu chumvi na kurupuka. Inawezekana hata shetani amesema chumvi, unakimbia. Lazima ifike wakati uwe na subira, umwambie Bwana, ninataka unipe maelekezo. Umesema mafuta ya mzeituni sijui. Umesema mafuta ya mgando. Sasa haya mafuta inakuwa kwaje? Kwa sababu yametengenezwa na Bakhresa tu hapo. Sasa yana nini haya? Hebu nielekeze, atakwambia moja mbili, lakini ni kwa ajili ya kitu fulani peke yake. Sio kila mmoja ndo awe na machumvi, kila mmoja awe na maji. No, Mungu analenga kwa mtu fulani kwamba huyu ili awe hivi lazima nitumie hiki, na inakuwa ni kwa huyo, ni kwa huyo, ni kwa huyo tu basi. Elisha akafika kwenye ule mji. Alipofika pale, watu hawa walishikilia kwa habari ya kumshikilia Mungu. Kwa hivyo walivyomuona tu wakasema, Bwana, mji wetu ni mzuri sana, lakini maji ya hapa ni mabaya sana. Wakati huo Elisha akasemeshwa na Bwana, ulitatua tatizo hili ni chumvi na chombo kipi. Lakini tokea hapo Elisha hakufanya tena mambo ya chumvi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni kwa nini? Huu ulikuwa ni ufunuo, sio mazoea. Eti imewekwa mpaka ratiba kabisa, kila Jumatatu huwa ni chumvi. Ina maana wewe una uhakika kwamba kila Jumatatu Mungu anasemaga hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Tunampangia Mungu kanuni au aseme kama tunavyotaka. Lazima tuwe na kitu kimoja, tufuate Mungu anavyosema, sio Mungu atufuate tunavyotaka. Haiwezekani, na wala hiyo haipo, haitatokea. Haleluya.
Amen.
Na kuonyesha jinsi gani mioyo ya watu ilivyoshika vitu vingi. Na ndio maana leo hii mfano tunitoe mfano jamani, ni mfano. Baba akasema Jumapili ijayo, mfano lakini. Haleluya.
Amen.
Unajua neno mfano huwa haimaanishi ni kweli. Mfano, baba akasema sasa Jumapili ijayo, akatangaza kabisa kwa kutumia PA, pengine ile gari ile inapita, utakuwa na chumvi ya kutosha, pipa zima, kila mmoja atachukua mambo yake, atakaa sawa. Watafika wengi kweli kweli sana, watafika wengi sana. Lakini kilichowaleta ni nini? Wakati huo huo akipita mwingine, inatangazwa habari ya kwamba kuna mkutano. Wakati huo huo limepita gari la kutangaza chumvi, alafu likapita gari jingine linasema Yesu anaokoa, yeye anatosha peke yake. Hawataenda kwa huyo anayetosha peke yake, watakuja kwenye chumvi, kwa sababu mioyo yao haijamshikilia Bwana. Mioyo yao imeshikilia vitu ambavyo havina uhai, havina uzima. Leo hii akishuka Yesu, ndio maana hata maandiko yanasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakayeuingia ufalme wa mbinguni. Hapana, bali ni yule ayafanyie mapenzi ya Baba yangu. Haleluya.
Amina.
Anasema wako wengi wataniambia, e Bwana Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukutoa nabii kwa jina lako, hatukufanya mambo haya na haya na miujiza kwa jina lako. Alafu Yesu anasema nami nitawaambia, ondokeni kwangu enyi mtendao maovu.
Atawakataa. Lakini watu hawa walikuwa wakiwaaminisha watu kwa habari ya mioyo yao iamini na kushikilia vitu na sio Yesu. Hili ni kosa mojawapo ambalo linawafanya watu wengi kuwa na hali ya kuyumbayumba, wanaheng. Sasa mtu anasema kila siku, yani kila siku, kwa mfano tu, natolea mfano, kila siku, na hiyo watakutana nayo mtandaoni, kila siku wewe unaongelea habari za mafuta, humtaji Yesu. Unafikiri moyo wa huyo mtu anayekusikiliza anashikilia nini? Haleluya.
Amen.
Anashikilia nini?
Mafuta.
Maana yake ni kwamba mbele za Bwana ni kosa, hata kama Yesu amekufunulia hayo mafuta. Fanya ufanyavyo, mafuta yawe ziada. Yeye aliyesema ndio ashikiliwe ndani ya mioyo yao. Hicho ndicho kinachotakiwa. Na ndio maana mimi huwa nawaambia watu, ilifika kipindi baada ya kusikia kuna hawa watu wageni wageni hawa wanakuja makanisani, waliposikia nabii wakateremka, mwingine maji, mwingine chumvi, mwingine nini. Nilipoviona nikawaambia, kwanza Mungu awabariki sana, mmefunuliwa vyema. Nikamwambia kusanyeni hapa. Nikamwita binti yangu mmoja, nikamwambia chukua, peleka ndani, waambie watapikia. Na hayo maji ni nikitoka hapa nitayanywa. Mtumishi, tumeleta utuombee biashara. Nikamwambia mmeleta nyie, lakini kanuni si ndo natoa mimi. Asanteni kwa kunibariki. Nikachukua nikapiga ndani, alafu nikaambia kaeni hapa. Ni nani aliyewatoa huko mtokako akawaambia kwamba mioyo yenu iamini katika maji mkaja hapa? Haleluya. Mmesikia manabii wanafanyaga? Mmesikia. Kwa nini usingewatafuta hao ambao wewe unawasikiaga? Usifikiri kila anayeitwa nabii atakuwa sawa na nabii uliyemsikia. Haleluya.
Amen.
Nikawaambia asanteni, yalikuwa ni mengi kweli, chumvi ya kutosha. Nikasema asante, mmenipunguzia ratiba ya kwenda dukani hapa. Ninachowapongeza ni kwamba kwa kukurupuka kwenu mmenifaidisha mimi. Haleluya. Kwa nini usije kwanza ukauliza, manabii mko hivi ndio, je, tuje na hiki? Haleluya.
Amen.
Nami namtukuza Bwana kwa hili, lakini kuanzia leo Yesu ndiye anatakiwa kukaa ndani yako. Chumvi haifanyi kazi bila yeye. Na ndio maana huwa anasema isifike wakati ukamwamini mtu kuliko Yesu. Haleluya.
Amen.
Nataka nikufundishe kitu. Hawa tenashara wa Yesu wanamwamini Mungu, si ndio? Wanamwamini nani?
Mungu.
Lakini bado Yesu akawaambia hivi, mnamwamini Mungu, niaminini na
mimi.
Anachotafuta ni nini? Mnayemwamini mimi ndio ufunguo wake. Msipouamini ufunguo huyu, huu ufunguo ni njia, ni kweli, hamtamuona mnayemwamini bila mimi. Kwa hiyo mnamwamini, niamini na mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anachotafuta ni kitu kimoja, Yohana ile sura ya 14. Anachotafuta ni kimoja, ya kwamba ni nani mnayemshikilia ambaye ndiye kila kitu ndani yenu. Mnamwamini Baba, sikatai, kwani ni dhambi? Ni vizuri kabisa, lakini niaminini na Mimi ndio ufunguo, ndio ufunguo wake.
mimi.
Na mimi nikiwaombea ulimwengu, nikiwaombea ulimwengu, Baba anasikia. Mimi ndio ufunguo wenu, mimi ndimi kweli yenu, mimi ndimi njia kwenu, mimi ni mlango wa kondoo, naye kondoo ataingia na kutoka, atapata malisho. Bila mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo nishikilieni mimi, msishikilie mambo mengine. Na hata kama yakitendeka hayo, hayatawapeleka mbinguni, yametendeka ili mpate kuniamini, lakini isiwe sababu ya kuyashika. Haleluya.
Amen.
Isiwe sababu ya kuyashika. Usitembee na muujiza, tembea na aliyetenda muujiza. Kwa sababu ukitembea naye atafanya na kesho. Haleluya.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema.
Ndiyo.
Yohana sura 14 ule mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Naam.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Soma mstari wa 6.
Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia.
Ndiyo. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli
Asante. Barikiwe. Nataka tu hayo maneno hayo matatu. Mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Alafu akamalizia, mtu haji kwa Baba ila kwa hakuna kitu. Sasa umemshika nani? Ndiyo uko kanisani, lakini mbona mbingu sio za kwako? Kwa sababu aliye njia hujamshika, aliye kweli hujamshika. Huwezi kumwona Baba. Haijalishi unamwita Baba kwa kiwango gani, kwa machozi gani, kwa kupiga magoti vipi, bila kumshika Yesu aliye njia, humwoni Baba. Nisikilize, huwezi ukamwona. Unajua kuna wakati naweza nikazungumza ukahisi mtumishi anasema nini. Nisikilize, hata kama wewe ni mnyenyekevu kiasi gani, wewe ni mtii kiasi gani, lakini bila Yesu ndani yako Mungu hataonekana juu ya maisha yako kamwe, kwa sababu Yesu ni ufunguo wake.
Amina.
Yesu ndiye mlango. Anapopisha mzee anapita, lakini yeye anakuwa mlango. Haleluya!
Amen.
Hakuna kingine kinaendelea bila Yesu.
Amina.
Sasa moyo wa mtu umeshikilia nini? Na ndio maana Yesu anataka mioyo ya watu akae ndani ya mioyo yao. Atakapopata nafasi ndani ya mioyo yetu, hatuna haja ya kumwomba, kwa sababu kabla ya kuomba anajua tunayoyataka.
Amen.
Tunahangaika kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kuhangaika na maisha ya ulimwengu ni magumu, kwa sababu hatuna Yesu ndani yetu. Yeye aliyejifanya masikini ili tuwe matajiri. Yeye aliye, yani kuna yeye kuna kila kitu ndani yake, lakini kwa kuwa hatujamshika ndani yetu, ndiyo maana hatuoni chochote, na ingali bado tunasema sisi ni wapendwa. Na ndio maana inawapelekea mataifa wanatudharau sisi na kuona tukiokoka tunakuwa maskini. Kumbe kuokoka kwetu ni unafiki, kwa sababu hatuna Yesu ndani yetu. Na kwa sababu hiyo wao akili zao wanaona walokole wote ni masikini. Yaani ukiokoka tu mambo yanarudi nyuma. Hata kama ulikuwa na biashara inarudi nyuma, lazima iporomoke kwa sababu uliiweka ndani ya moyo wako. Kwa kuwa imekosa nafasi, amekaa Bwana, hiyo biashara lazima iporomoke, maana ilikaa ndani ya moyo. Inapoondoka inashuka chini. Anatawala Yesu kwanza, alafu anaishika biashara, anainyanyua tena juu.
Amen.
Haleluya. Kwa nini mtu anapookoka mambo yake yanashuka? Yanashuka kwa sababu yalitukuzwa ndani ya moyo wake. Kwa hivyo mahala Yesu alipo sharti yeye atukuzwe, mambo mengine yashuke chini. Lazima kazi yako itashuka, lazima utafukuzwa kazi, lazima utatengwa na familia kwa kuokoka kwako, lakini hayo yote kwa sababu uliyajaza ndani ya moyo, lazima yashuke chini ili Bwana atawale ndani yako.
Amen.
Watu hawajajua siri kwa nini nikiokoka mambo yanateremka. Ni kwa sababu uliyatukuza, uliyategemea. Kwa hivyo na sharti Mungu alipo, lazima yeye awe juu ya vyote. Sasa kwa kuwa biashara ilikuwa juu kuliko Mungu, na ishuke, Mungu ainuliwe ndani ya moyo. Na akishainuliwa ndani ya moyo, maana yake kwamba hivi vitu vingine vinakuwa chini kwa muda kwanza, na wewe pamoja na vitu vyako mkishamtii Bwana, anaanza kukiinua kimoja kimoja, anakuinua, anakuheshimisha mbele ya watu, anaanza kukuinua, anashika biashara yako, anainyanyua juu, anashika mahala ambapo hapakuwa na njia, anatengeneza mlango, anashika mahala ambapo kulikuwa na udhaifu, anaweka afya. Ni kwa sababu hatujui siri ya kwa nini watu wanapookoka mambo yateremka kwanza. Lakini umeshikilia nini ndani ya moyo wako? Moyo wako umebeba kitu gani? Umebeba tu maisha, yani maisha magumu. Umebeba tu maisha magumu, maisha magumu. Halafu uko kanisani umetulia tu, lakini ndani ya moyo maisha magumu ndio kinachoongea. Haleluya.
Amen.
Naye neno alifanyika nani? Mwili. Alafu alipofanyika mwili akakaa ndani yetu. Alafu baada ya kukaa tukauona utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba amejaa neema. Kumbe alipokaa ndani yetu ndipo tukauona nini? Wewe unataka utukufu nje ya Yesu? Haleluya.
Amen.
Utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana. Utukufu wa nini? Yesu kwanza alipofanyika mwili akakaa mwetu, nasi tukauona utukufu. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumbe kukiona kitu fulani kutoka kwa Mungu kwa udhihirisho wa waziwazi, kwanza Yesu aanze kukaa ndani yako. Baada ya hapo ndipo utakiona unachotaka.
Haleluya.
Amen.
Utakiona kile unachotaka. Tazama hawa waandishi, hawa Mafarisayo, yakimwona Yesu, "Mwalimu, mwalimu, habari yako mwalimu." Wengine mpaka wanainama, "Mwalimu, mwalimu." Kumbe manafiki. Haleluya.
Amen.
Ni saa ya Bwana kuachilia malaika ambao wamebeba fyagio ndani ya mikono yao, wachafu na wazinzi wote ndani ya hekalu wafyagiliwe, watoke nje, magugu yote yang'olewe, alafu wale watakaobakishwa ndio tutamwambia Bwana, pokea sifa kwa hawa, pokea utukufu kwa hawa. Ni saa ya magugu kuondolewa.
Amen.
Amen.
Watu ambao wanamwita Bwana kwa unafiki ndani yao, hawajamshika, hao watu ni sawa na magugu. Hao watu ni sawa na mbegu ambayo imedondokea penye miamba, maana itasongwa songwa sana, haina faida. Hao watu sio ni wale ambao ni mbegu iliyodondokea mahala penye udongo mzuri. Hao ndio watu wa kubaki nao. Unalalamika maisha magumu, una Yesu ndani yako. Moyo wako umeshikilia mambo mengine ambayo hayawezi hata kuyatengeneza hayo maisha yako unayoyalalamikia. Tumebeba vitu ambavyo kimsingi Mungu akiviangalia, yaani Yesu akivitazama anaviita miungu, lakini vimebebwa na moyo wako. Haleluya.
Amen.
Ulize jirani yako, umebeba nini? Umeshikilia nini? Je, ni Yesu au la? Maandiko anasema Isaya alitabiri. Hebu tusome hilo andiko la Isaya sura ile ya 29. Sura ya 29 Isaya mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliowafundishwa.
Ndiyo. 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 Haleluya.
Amen.
Tazama jinsi ambavyo Isaya anatuambia, lakini tumelisoma andiko hilo. Ndio maana hata andiko hilo la kwanza linasema ndivyo alivyotabiri Isaya akisema, watu hao niheshimu kwa nini? Kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Lakini pia tusisome tu Isaya alitabiri, tulione pia na kwa Isaya huko. Maandiko nasema Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, kwa vinywa vyao, mioyo yao haijanishika kabisa kabisa, haijanishika. Haleluya.
Amen.
Anasema unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Lakini anasema na kicho chao, manake hofu yao walionayo kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa, hawapo na mimi. Vipi kuhusu wewe? Muulize jirani, vipi kuhusu wewe? Muulize tena, vipi kuhusu wewe? Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima ifike wakati ujitafakari, umemshika nani ndani ya moyo wako? Yawezekana unajiona ni mpendwa mbele za Bwana, kumbe Bwana anakuona ni bure. Wewe si kitu, huna thamani mbele zake. Ni kwa sababu moyo wako hujamshika yeye, ambaye ni kwamba unasema nampenda, lakini kumpenda kwako kuko wapi? Ingali moyo wako hujamshika Bwana, maana yake ni bure. Tusije tukawa ni watu ambao yawezekana tukawa na bidii kubwa sana, lakini Mungu akatuita ni bure. Lazima uifuatilie sana bidii yako iwepo tena iongeze, lakini isiwe bidii hewa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Isiwe bidii hewa, kwa sababu unaweza ukakimbia mbio, lakini ni mbio ambazo hazina faida. Kuna mwingine anaweza akatembea taratibu, lakini akaokota chochote kile. Sasa kwa sababu ya kukimbia kwako, alafu ikawa ni hakuna faida. Kwa hiyo usije ukawa na mbio ambazo hazina faida. Kwa nini nasema hivyo? Una spidi kubwa ndiyo, labda kanisani ni sawa, hukosi ibada hata moja, lakini moyo wako haujamshika Yesu. Mimi nasema watu hao ni abudu bure, na ndivyo Bwana anavyosema. Kwa hiyo lazima Yesu atakurudia, andiko litatimia kwako ya kwamba watu hawa waniabudu bure. Kwa hiyo sasa maandiko haya, kuna baadhi ya maandiko yatimie kwako, lakini hapana, mengine yasitimie kwako, yatimie kwa vitu vingine, sio kwako. Haleluya!
Amen.
Sio kila andiko litatimia kwako, hapana. Ndio maana hili andiko linasema hivi, Watu hawa unikaribia na kuniheshimu, lakini ni kwa vinywa vyao, bali mioyo yao iko mbali na mimi. Na hata hofu walionayo ni kwa ajili tu ya kuambiwa na wale wazee, unajua Mungu anatisha, Mungu ni wa kuogofya, Mungu najua matendo yake ni makuu. Sasa wana kile kicho kwa ajili tu ya yale maagizo, lakini yule ambaye wameambiwa hawajamshika ndani yao. Haleluya, hawajamshika ndani yao.
Amen.
Mimi wanawakemea watu kanisani, nawaambia nisikilize, usije ukasema Yesu Yesu alafu kawa ni mnafiki, kwa sababu Yesu anatakiwa kukaa ndani ya moyo wako. Kwanza unaposema nimeokoka, badiliko la kwanza au jambo la kwanza, Yesu anapokaa unaanzia pale pale kubadilika, kwa sababu aliyekaa ndani yako hata ruhusu uendelee kuwa mwovu, hata ruhusu matendo mabaya yaendelee kufanyika, hata ruhusu uendelee kuaibishwa, hata ruhusu wewe uendelee kusemwa vibaya. Anaanza kukutoa kwenye hali ya kuwa chini, anakuinua kwa sababu yuko ndani yako. Unajua Yesu ni mkuu mno, ni mtawala, anaweza yote. Kwa hiyo lazima anapoingia mahala fulani, hiyo sehemu ianze kumfanana Yesu. Hata kama ni mtu, anaanza kumfanana Yesu, anaanza kubadilika mwenendo wake, ongea yake, tabia yake, jinsi anavyotembea, anaanza kubadilika. Na kwa sababu hiyo Petro alipomkaribia Yesu akamwamini sana ndani ya moyo wake, akampokea, yani kiasi kwamba akimwangalia anasema, yani wewe, amekaa ndani ya moyo mpaka ilifika wakati Petro akiongea ni kama Yesu, akitembea ni kama Yesu. Kumbe tunaweza tukamuishi kwa kumlingana kwa baadhi ya vitu, tukawa na ishara za kusema sisi ni watakatifu kwa kupitia yeye kuwa ndani yetu, atatutengeneza. Haleluya, Atatutengeneza.
Amen.
Wengi tunasema tumeokoka, lakini hatuishi vile Yesu alivyo, hatuenendi sawasawa na Yesu, hatutembei sawasawa na maagizo yake, hatupo kabisa ndani ya kanuni zake. Haleluya. Naongea na mtu.
Amen.
Tupo ndani ya kanuni zake. Lazima ifike wakati utambue. Nisiseme nimeokoka tu, unaweza ukawa umeokoka kivuli, mwokovu kivuli, huna faida, huna faida kabisa. Hizi ni nyakati za mwisho, haina haja ya kufichana na haina haja ya kufumbiana macho. Lazima tuambizane ukweli, ili ifike wakati Yesu anapokuja usiwe na sababu ya kujitetea. Sikuambiwa kweli Bwana, kumbe litakuwa kukushika wewe sio yale makaratasi, kumbe litakuwa kukushika wewe sio ile dhahabu, kumbe litakuwa kukushika wewe sio yule mume. Eti kingine kana, yani mume wangu ana pua ndefu, nimemweka hapa, hakuna mwingine. Haleluya.
Amen. Amen.
Yani kanitawala kanijaa tele. Wewe Bwana amekupa mume, hajakupa Mungu. Nisikilize. Amekupa mke, hajakupa Mungu. Haleluya. Katupatie uhai. Sasa nawezaje kuzidisha upendo kwako niache yule aliyenipa wewe na uhai? Inakuja kweli? Inakuja?
Haiji.
Yaani hata ukimkuta na nilikichaa dampo pale ukamkurupa, ukamwambia inakuja, atakwambia haiji. Haleluya. Atakwambia hata bila kujifikiria. Haleluya. Hata kama hajui ulikuwa unaongelea nini, inakuja no. Haleluya, haiji kabisa. Mimi wanawaambia watu usifikiri na kuambia na kupenda alafu tukafikiri mimi nimepitiliza sijiwezi, najiweza na kupenda kidogo. Mimi wanawaambia kabisa nakupenda kidogo. Usifikiri sijiwezi. Sasa nikigeuka huku na kuona wewe, nikifumba macho wewe unakuwa mwanga, sio nikichukua glasi wewe unaonekana hayo mananilisi kwenye maji. Hakuna. Mimi nawaambia hata kukuota huwa sikuoti, ila nakupenda kawaida. Haleluya. Lazima umwambie mtu ukweli. Tunakupenda sije ujiwezi nini wakati jana umekula, umelala, una hakuna kingine unabeua tu ati sijiwezi sijala. Kuna mtu imeharibika sana kwa sababu mioyo yao haina Yesu. Alafu ni hao hao jamaa tuko nao. Tuko nao kanisani. Haleluya.
Amen.
Tuko nao kabisa. Mimi nawaambia kabisa, hakikisha kabla haujafanya chochote, Yesu kwanza akutawale. Alafu baada ya hapo mwadhimishe kwa kinywa chako na moyo wako. Unaposema niko mbele zako, kweli uko mbele zake, maana unaye. Maandiko nasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
Sasa wewe umebeba nini? Mwingine kabeba liulimwengu. Unajua liulimwengu lote lilivyo na matakataka yake liko ndani ya moyo. Yaani mimi jamani, liulimwengu limejaa na maporojo yake liko ndani. Alafu huyo huyo anakuja kanisani anasimama amesambaa kweli. Utafikiri Yuda sasa ndo kakaribia kusaliti Yesu. Yuko attention. Haleluya.
Amen.
Lazima ifike wakati tuweze kujifunza kwamba aha, wa kumshika ni Yesu.
Amen.
Kanisani mimi wanawaambia kazi uliyopewa na Mungu kwangu mimi ni heshimu, afu amini ninachokwambia. Lakini swala kumweka ndani ya moyo wako, mweke Yesu. Mimi wanawaambia kabisa, umepewa kuniheshimu na kuniamini ninachokuletea kutoka kwa Bwana. Wa kumshika ndani yako, mshike Yesu. Haleluya.
Amen.
Mshike nani?
Yesu.
Sasa mimi ukinishika, mimi ni uzima kwako. Mimi mwenyewe nikiachana na wewe napiga kona yangu namwambia Bwana wewe ndio tegemezi langu. Sasa wewe ukinifanya tegemeo unapata nini?
Amina.
Haleluya. Atuambizane tu ukweli na uhakika kwa mambo yaliyopo, sio yanayotarajiwa, yaliyopo. Yaani iko hivi, mimi namtegemea Bwana. Mfano vile vitu, eti, nipo hapa karibia. Unakafuata kaganga. Nakwambia ni mganga nifanye. Nakwambia ni mganga. Aisee. Yaani hivi vitu naona shenzi kabisa, wewe mganga na huyu. Washa tanuru hapo, tupia ndani. Si wako porini, hamna mtu ataona, watakuta majivu. Unamwambia Bwana ameshajiundia jehanamu shortcut yako nimemaliza kufunza. Haleluya. Lakini kwa kuwa Bwana haruhusu, namwambia tu kuanzia sasa, we mganga kama ni mashariki kimbia hivyo hivyo huko uchi. Na we kama ni magharibi chagua. Haleluya.
Amen.
Sasa unafikiri kuna nini hapo? Unafikiri kuna nini hapo? Unaandaa tu shortcut. Mungu huko ni mbali sana, sio wakague. Sio. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sijui umpime kwenye mzani ya nini? Haleluya. Huko si ni kucheleweshana. Sisi waenda mbinguni eti tumeweka foleni, tusubiri mtu liweke mizani. Yaani baada sisi tuwaishwe huko kwetu tukarelax, tunasubiri ni mtu ati lipimwe mara zito sana, jepesi sana. Haleluya.
Amen.
Mimi nishamaliza jehanamu ya shortcut, mambo yameisha. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kutambua jinsi gani ya kuweza kumshika Yesu. Lakini kuna mwingine hapa ameshikilia neno la fulani la kukwaza, analo ndani ya moyo wake. Sio Yesu ametawala, anatembea na neno la kukwazwa. Sisi watumishi ndio tunakwazwa kuliko ninyi. Yaani mno. Mtu anakuja na kujaribu. Wewe nabii ndio. Sasa mimi na watoto wangapi? Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amekuja kuniuliza hivyo. Nikamwambia sasa sikiliza, na kujibu lakini sharti hili. Sharti hili. Unipe mmoja awe mtumishi. Unaweza? Siwezi mtumishi. Ondoka. Nimeshakwepa swali tayari. Si nimeshakwepa swali? Hata kama ninajua kwamba una watoto watano, Mungu ameniambia niseme?
Hapana.
Sasa nikisema sinajisemea. Mimi nikamwambia tu kwamba ninajua unao wangapi, ila kwa sharti moja. Nitakapokuambia tukubaliane. Nikisema unipe mmoja aje akae madhabahuni hapa. Atashikilia hata vyombo. Nitakalea tu katakuwa. Ah, mtumishi hamna. Kimbia sasa. Si umeshinda masharti. Bora ya mganga mnaweza, usigeuke. Mbele tu usigeuke. Usisalimiane na mtu. Wewe na fulani mpaka nyumbani. Leo la kwangu nashindwa. Ondoka sasa. Mimi sijakwambia ugeuke, wewe geuka unapotaka, ila tukubaliane. Utanipa mtoto mmoja? Sisi tunataka watumishi hapo, wanatuuliza wangapi? Leta kanisani watumike. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akakimbia. Mwingine akaja na shilingi ngapi kwenye wallet? Nikamwambia subiri. Nikikwambia ulete zote hapo. Haleluya. Huyo alijitutumua. Si alifikiri labda ana akiba. Ah, huyo hamna. Nikamwambia leta, una 44,000. Ah, mtumishi kaambia toa wallet hapo, mtumishi usikimbie. Mtumishi nini? Kweli kuziangalia kaambia mimi na zote hapo. Wallet nakupa. Sijui hata ulinunua shilingi ngapi nenda nayo.
Acha hela. Nikaenda nikanunua soda safi nikanywa, nikanyosha miguu nikamwambia haleluya Bwana ubarikiwe. Yaani uinuliwe zaidi. Unapoleta jaribu la linapanguliwa, tunapata na faida. Sasa hivi sio ile tu simjaribu Bwana Mungu wako. Ukimjaribu na tunakunyang'anya na cha kwako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako unaelewa? Alafu hiyo tunaimalizia baadaye mwishoni. Baada ya kuchukua vile vile nakwambia siku nyingine usimjaribu Bwana Mungu wako.
Na umeshachukua.
Ni Bwana Mungu wako, si alikuumba? Sasa
Na ushachukua.
Ukishabeba.
nachukua kwanza. Haleluya.
Amen.
Nikishachukua kunaanza kuangalia kuna hospitali kule. Watu hawajiwezi, wamelazwa kule. Wengine hawana ndugu, wanakufa ovyo, wanazikwa tu kienyeji, mtu anafikiwa na kaburi yenyewe iko juu juu. Unaenda kule unawalipia hata hizo dawa na nini. Watoto wapataga maajali hawanaga ndugu wako hospitali, wanaachwa tu kwa sababu hawana watu wa kuwakea. Unaenda kule unamwambia hao manesi, kuna watu ambao hawana wenyewe na wamelazwa, ndio. Gharama zao zikoje? Haya, hizi hapa. Mke huyo mtu paka hapo, na akipona mpe hii namba aje kanisani.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mtu kaja na majaribu yake, akajijaribu mwenyewe, mimi nikapata faida kwenye hayo hayo majaribu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisani nishawatengenezea watu mazingira. Usije ukafikiri mimi ni Mungu, ni mwakilishi wake, lakini wa kukaa ndani ya moyo wako ni Yesu. Nasema hivi kwa kuikwepa lawama kutoka kwa Bwana juu yangu. Na alikuweka kwa mtumishi, lakini mbona ulichukua nafasi yangu?
Mm.
Ni swali la kwanza nitaulizwa. Kwa hiyo hatupaswi kuchukua nafasi ya Mungu.
Mm.
Nafasi yangu itakuwepo, lakini si nafasi ya mimi kukaa ndani ya mtu. No, ni nafasi ya kukuambia huyu ndiye wa kukaa ndani yako.
Mm.
Full stop. Masuala ya kwanza kukoseshana mbingu tena yanatoka wapi? Eti na mimi niwe mmoja wa kupimwa kwenye limzani? Hivi kweli ni haki jamani kijamii?
Ah.
Hata kijumuiya tu inakuja.
Ah.
Haiji. Haleluya.
Amen.
Eti na mimi huyo na yeye atumwamini amini, weka kwenye mzani. Jamani kweli. Haleluya. Tusome kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 21. Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 17 hadi mstari ule wa 21.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 17.
Ndio.
Kristo akae mioyoni mwenu
Kristo akae mioyoni mwenu jamani.
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo,
Ndio. Ndio. Yes. Ili
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana
Jinsi ulivyo upana, ndio, na urefu na kimo na kina,
na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo
na kujua upendo wake Kristo, ndio,
upitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
ndio, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Nenda paka 21, ndio, mstari wa 20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya
Hatukuzwe yeye awezaye kufanya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
mambo ya ajabu mno
Mambo ya sio tu ya ajabu, ya ajabu mno. Ndio.
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndio. Ehe. Itendayo kazi ndani yetu. Ndio.
Naam, atukuzwe katika kanisa
Ehe. Ehe. Katika kanisa, sio watumishi tutukuzwe katika kanisa, hapana.
Ndio.
Atukuzwe katika kanisa. Ndio.
Amen.
na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Ndio.
Amina.
Hebu mshangilie Bwana kwa haleluya. Hebu tazama jinsi ambavyo Paulo anaongea jambo la ajabu sana ndani ya Efeso. Yaani anazungumza jambo kubwa sana ndani ya kanisa, ya kwamba atukuzwe katika kanisa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Yesu ndiye awe kichwa cha kanisa na awe yote katika yote ndani ya mioyo ya waliopo kanisani.
Yesu ndiye atukuzwe wala si kingine. No, Yesu peke yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusome tena huo mstari wa 17, mmoja tu, mstari wa 17 peke yake. Ndio.
Kristo akae mioyoni mwenu.
Hajasema baraka akae moyoni mwako, samahani. Hebu angalia Biblia yako, huenda labda inasema baraka akae mioyoni mwenu. Mimi naamini haiko hivyo. Hebu rudia tena.
Kristo akae mioyoni mwenu
Kristo akae mioyoni mwenu, ndio, kwa imani,
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
ndio, Amen. Barikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umeshikilia nini? Moyo wako umeshika nini? Haleluya.
Amen.
Naamini umeanza kunielewa. Moyo wako umeshika nini?
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Moyo wako lazima umshike Yesu. Ndio maana pamoja na kwamba Paulo alikuwa ni mtume wa ajabu sana, alikuwa ni mtu ambaye angeweza kujisifu kwa vile alivyokuwa, kwa matendo makuu ambayo ameyafanya kupitia nguvu ya Bwana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anayo haki ya kusema hata mimi naweza nikawa Mungu, na watu wakamwelewa. Lakini aliipisha ile adhabu, akasema hapana, Kristo na akae. Unaona hicho kitu anachofanya, pamoja na kwamba mimi nimeisikia sauti ya Mungu katika mbingu ya tatu, lakini Mungu akae mioyoni mwenu, sio mimi. Haijalishi baraka nimeokolewa wapi, nilikuwa Muislamu wa namna gani, haijalishi nina jina ambalo linang'aa kuliko wengine, hapana, bado haina nafasi ya mimi kukaa ndani ya mioyo ya watu. Haleluya. Haijalishi ninavaa kwa namna gani, haijalishi nina fedha kiwango gani, bado Yesu ni mkuu na yote katika yote. Huyo ndiye wa kukaa ndani ya mioyo ya watu. Haijalishi nina huruma kiasi gani, nimekuhurumia vipi, haijalishi nimekutendea nini, lakini bado siwezi nikafika kumlingana Yesu. Bado itabaki hayo yote yawezekana kwake si kitu, lakini ili kiwe kitu cha msingi, jambo la kwanza, Yesu akae ndani yako. Yesu akae ndani ya moyo wako, wala hakuna kingine. Haleluya.
Amen.
Mimi wanawaambia kabisa watu, kuanzia sasa unisikilize, Yesu ajae ndani ya moyo wako. Kuna wakati watu wanatupa shida watumishi, kila saa kila siku unamwombea mtu, alafu jambo lilimoja tu alivuki. Unakwambia kama mtu kamedumaa pale pale tu, kana shida ile ile, kakija bado haijaisha, kakija tena bado imehamia huku, imehamia huku, imehamia huku. Haleluya. Kwa nini usikae na Yesu ili uko kuhamahama bila sababu? Unakuwa una kikao duniani sasa. Uko kuhamahama, si una Yesu wewe? Aya, shika Yesu alafu utaona kama kuna kuhamahama ndani ya mwili wako. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati lazima tuliambie kanisa, sijawekwa tu mimi peke yangu kuponya au niwe sababu ya kuwaponya watu. No. Kuna Roho Mtakatifu, kuna neno la Bwana, kuna injili yake. Sasa nisikilize. Ukitaka uwe mzima, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Usinipe shida mimi nianze kutoa misuli hapa, nitoe jasho, maziwa yenyewe ulete. Haleluya. Sasa mpe Roho Mtakatifu kazi, yeye anajua yote. Atakutibu kuta mara tatu, anajua yeye. Mimi najulia wapi? Paulo akasema nilikuwa ndani ya mwili, nje mimi sijui bwana. Masuala ajua yeye. Lakini nilicho nacho nimeisikia sauti yake. Katika mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Ambayo haikuazimiwa mwanadamu aisikie na akaishi. Akasema ninao nafasi ya kujisifu, lakini kwa ajili ya Kristo na kwa ajili yangu mimi sitajisifu. Kwa nini? Yesu apate nafasi ndani ya mioyo ya watu. Kuna watu makanisani wamesema mimi ndio mimi. Na mimi nishawaambia siku moja, mimi sio nabii wa hapo Shinyanga, nishawaambia mimi nabii wa mataifa. Lakini jambo nitakalotembea nalo ni kwamba haijalishi viwete wamerukaruka kiasi gani, bado nitakuuliza nani amekuponya, useme Yesu. Ukisema nabii nakupa teke, unarudi kwa kiwete tena. Alafu sikuombei. Haleluya.
Amen.
Sema Yesu, kumeshika magongo yako. Yesu ameniponya. Yesu ameniponya. Yesu ameniinua.
Amina.
Milele hata milele, amina. Lakini vyote ni katika yeye. Haleluya. Ni katika yeye. Kristo akae. Sio mashaka yakae. Hofu zikae. Magomvi yakae. Masengenyo yakae. Yesu akae.
Sio akae tu, mioyoni.
Hallelujah.
Haleluya, mioyoni mwenu. Maandiko nasema Kristo na akae mioyoni mwenu kwa imani. Yaani unaamini kabisa Yesu ametawala. Huyu hapa Yesu amekaa. Huyu hapa Bwana amekaa. Ninaamini amekaa. Maadamu nimemkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, Bwana amekaa, ninaamini huyu hapa, ninaamini huyu hapa. Sitalipa jambo lolote nafasi litawale moyo wangu. Yesu tawala Bwana. Tawala Bwana. Tawala Bwana.
Amen.
Wajaponitukana tawala Bwana. Wajaponibeza tawala Bwana. Wajaposema hivi tawala Bwana.
Amen.
Wajapofanya hivi tawala Bwana. Sitaruhusu maumivu yao yanitawale mimi. Sitaruhusu maneno yao yakae ndani yangu. Wakinitukana nikawasikia, nimeambiwa, nitakwambia Bwana, maadamu uko na mimi sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Haleluya!
Amen.
Mwanadamu atanitenda nini? Hawezi kunitenda jambo lolote kwa sababu umekaa ndani yangu.
Amen.
Na wewe ni mkuu kuliko dunia.
Ndio.
Na walio wa dunia hawakufikii.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna kabibi kamoja mtaa mmoja pale Shinyanga unaitwa Bushushu. Wakati tumeanza huduma, tumeanzia sebuleni. Sebuleni. Kasebule kadogo tu, ukisogea hivi unamkuta mwenzio. Hapo hapo tukamuinua Yesu katika sebule ndogo. Wakati tumeanza maombi, tunapiga maombi ya mkesha, hatuna vyombo. Wow, tunapaza sauti. Bibi mmoja akaja akaniambia, hivi nyie mnatusumbua sana usiku. Nikamwambia bibi, tafadhali tengua kauli. Hivi mimi nilikuwa nimepumzika vizuri usiku, nimetoka wapi kuja nyumbani kwako? Maana najielewa na nina akili timamu kwamba sijaamka nije kwa mtu. Sasa inakuwaje? Ah, we mimi najua wewe umekujaje. Nilishatambua kwamba anachomaanisha ni nini.
Mm.
Tumeharibu maagano yake. Na bibi, sikiliza. Umezeeka. Hebu malizia na Yesu basi. Ushauri wangu tu mimi kama mjukuu wako. Haleluya.
Amen.
Hebu pata tu mjukuu wa kufikia. Sasa huu muda ulionao, mpe Yesu maisha yako. Utanitambua hapo ndo alipokosea. Mimi naweza kukutambua wewe nisimtambue Yesu.
Mm.
Nikamwambia sikiliza. Nilimwambia kabisa. Bibi utanisamehe. Nenda uendako. Kesho yake asubuhi natangazwa msiba. Tangazo, tangazo, tangazo. We. Sisemi hivi kukutishia. Si nimekuambia okoka. Badala yake ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Sasa atapondwa, mimi nafanyaje?
Amen.
Sheria imetimia. Yaani andiko mimi wanafurahi sana andiko likitimia kwa usahihi kwa mtu.
Timia.
Yaani kama ni kuchapwa viboko, chapwe sana. Hata akipitiliza hapo sawa tu. Si andiko limetimia. Kwani mimi kinachoniumiza nini? Ninachofurahi andiko Mbaya zaidi ukipigwa nje na andiko.
Timia.
Hapo ndo nitahuzunika. Bora hata andiko lingetimia ningepata moyo na roho ndani yake. Haleluya.
Amen.
Lazima ifike wakati tuweze kuwa na Yesu ndani yetu. Hebu tuachane na mambo ya kuweka vingine ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Tusome pia kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3. Barikiwe sana kwa kuanza kunielewa. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 17.
Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo vivyo na ninyi.
Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Tena iweni watu wa shukrani.
Ndio.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Oh, haleluya. Neno la Kristo na likae kwa wingi, kwa wingi ndani yenu. Ndio.
katika hekima yote, kufundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndio. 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 Mioyoni.
Mkimwimbia Mungu sio kuwasifia tu wanadamu, kapendeza, kavaa joho, si kafanyaje. Ni nini kinachoimba ndani yako ndicho ulichokishikilia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndiyo, mstari wa 17.
Na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Ndiyo, Ndiyo, kwa yeye. Tunarudi pale pale, yeye ni ufunguo, si ndio?
Amen.
Kwa yeye. Haleluya.
Amen.
Kumbe nikimshukuru Baba bila kwa yeye napiga kelele. Sijakosea kumshukuru, ila Baba ataniambia unapiga kelele, hujanishukuru kwa kupitia mwanangu. Kaki, unapoteza muda. Kumbe amekaa pale na ndevu zake, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Sio kwa yeye, kelele. Hey, njia rahisi tu, kelele basi. Kwani kuna kesi hapo? Kuna haja ya hakimu sijui nani shahidi? Hakuna, kelele. Kwa hiyo anasema neno la Kristo, mstari wa 16, na likae. Wewe umeweka nini moyoni? Nini kinachoimba moyoni mwako? Haleluya.
Amen.
Ni nini kinachoimba ndani ya moyo wako? Mstari ule wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema. Wapi? Mioyoni mwenu. Mioyo yetu ina nini? Moyo wa mtu umeshikilia, kuna dukuduku fulani. Nikimpata fulani leo sitamwacha, sikio lake nina uhakika naenda kulikaanga leo, naondoka nalo. Moyo wako naimba nini? Mungu kumbe anatutaka tushike mambo ya utakatifu ndani ya mioyo yetu. Anasema kwa kuimba tenzi za roho, zaburi. Mioyo yetu imeshikilia vitu gani? Mioyo yetu imebeba nini? Kumwadhimisha Mungu au masengenyo? Na bado tunasema ni wapendwa. Kweli ni kitu ambacho hakiji, na Mungu anatuona kabisa watu wanapoteza muda. Ni heri mataifa asiyejua sasa, kwa sababu hata hivyo hana tofauti naye. Sasa wewe unasema nimeokoka, si ndio? Nimeokoka, nampenda Yesu, alafu Yesu haunaye.
Tunakupa sifa zote, Bwana wa mabwana, uketie kwenye.